Rabi'an, salahu alqalb. Jambo la nne ni kutengenea kwa moyo. Moyo utakiwa utengenee. Kabla sijaenda mbele, rejea kitabu Tazkiyatun Nafs, kirejea kile kitabu kakisome cha Sheikh Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Ni risala ndogo, ameandika mambo 10, al-ashru rakaiz fi tazkiyati nafs, ashru rakaiz fi tazkiyati nafs, mambo 10 katika kutengeneza nyoyo. Hiyo risala ipo inapatikana, rejea kutengeneza nyoyo. Lakini miongoni mwa mambo makuu ya kutengeneza nyoyo ni mawili, pia ameyataja huyu huyu ndio mtaja Sheikh Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badri kwenye kitabu chake alichokiita Sifatu Zawjati Saliha. Sifatu Azawjati Saliha, hizi zipo nyingi. Sifatu Zawjati Saliha, waitafuta aliyoandika Sheikh Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahullah. Mwanzoni mwa muqaddima akataja sababu za kutengenea nyoyo ni mbili. Ya kwanza ad-du'a, ya pili al-juhd wal-wus'u wat-taqa. Dua na juhudi yako wewe. Sawa? Ukishautengeneza moyo sasa ilmu itakaa. Ukishautengeneza moyo ilmu itakaa. Ilmu haikai sehemu mbaya kama ambavyo tutaona katika hadithi. Qala falqalbu wi'a'u al-ilm, moyo ndiyo chombo kinachohifadhi elimu. Elimu kisoma na kukaa wapi? Moyoni. Fa in kana alwi'a'u saliha, ikiwa moyo utakuwa chombo kitakuwa ni kizuri, khazana ma fihi wa hafidha, kitaeka hazina, kitadhibiti kile kilichokuwemo na kukihifadhi. Wa in kana alwi'a'u fasida daya'a ma fihi, na ikiwa chombo ni kibaya kimeharibika, kitapotea kilichokuwemo ndani yake. Wa kam minan nasi hafidhu alqur'ana thumma nasuhu, wangapo walihifadhi Qur'an kisha wakazisahau, walipoingia katika mambo mengine ya biashara na kuanza kumuasi Allah kwa riba na kadha na kadha, wakasahau. Anasema tu kuntu hafidha, nilihifadhi, nilikuwa hafidh. Hatusomee basi leo Suratu Namli, naona mwanzia aya wajahadu biha, anakwanga kwa sababu chombo akikubali kukaa na maasi. Taja wanawachuoni miongoni mwa sababu za mtu kusahau ilmu ni mambo matatu makubwa. Umetaja wengine zaidi ya hayo, pia ametaja baadhi hapa, lakini matatu. Jambo la kwanza ni almaasiya. Ukiwa na maasiya ilmu haikai, kama alivyosema Imam Shafi'i, shakautu ila Waki su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi faqala li inna alilma nurun wa nur Allah la yutahu asi. Kwa maasi ya ilmu haikai, jisafishe na maasi. والرسول صلى الله عليه وسلم جعل القلب أساس كل شيء. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia moyo ni msingi wa kile kitu. Faqala, akasema, ala wa inna fil jasadi mudgha, tambueni na hakika katika kiwiliwili kuna kijikipande cha nyama. Idha salahat, pindi kitakapotengenea, salaha aljasadu kulluhu, utatengenea mwili wote, kiwiliwili chote kitatengenea. Wa idha fasadat, na kipande hichi kikifisidika na kuharibika, fasada aljasadu kulluhu, taharibika mwili wote. Ala wa hiya alqalbu, tambueni kipande cha nyama chenyewe ni moyo. Wa salahu alqalbi yakunu bima'rifati llahi ta'ala, na kutengenea kwa moyo kunakuwa kwa kufahamu, kumfahamu Allah ta'ala, biasmaihi wa sifatihi wa af'ali, kwa majina yake, sifa zake na matendo yake. At-tauhid, at-tauhid, kumfahamu Allah. Watafakkuri, na kutafakari, fi makhluqatihi wa ayatihi, viumbe vyake na miujiza na alama zake. Kaangalia makhluqatullahi azza wa jal, Allah khalaqa kadha wa khalaqa kadha wa khalaqa kadha bihikamin adhima, rafa'a as-samawati bighairi 'amalin tarawnaha. Wasafa Allah azza wa jalla khalqa as-samawat, Allah ameinua mbingu pasina kuwa na nguzo. Nani muweza? Allah azza wa jalla. Ukatafakari ukamfahamu hasa man huwa Allah, nani yeye Allah, ni nani? Kamtafakari. Wayakunu bitadabburi alqur'ani alazim, na panapatikana haya kwa kuizingatia Qur'ani alazim. Ukaisoma Qur'ani kwa mazingatio, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ukaisoma Qur'ani ayatan ayatan, ukaisoma thumma tatafakkar wa ta'tabir, unazingatia kile kilichosemwa. Allah akasema kadha, akasema kadha. Hii inakutengenea moyo wako. Na Allah Allah, Qur'ani ina muujiza sana, na Qur'ani inakutengeza sana. Wewe kama si msomaji wa Qur'ani, hebu jipe kwa muda wa mwezi mzima, kithirisha kusoma Qur'ani, afu jiangalie katika upande wa ibadati unavyokithirika na kuzidi. Na jiangalie kipindi ambacho unaacha kusoma Qur'ani, unavyoona jambo la madhambi jepesi, kusema uongo unaona jambo jepesi. Lakini ukisoma Qur'ani al-Karim kwa tadabbur, wallahi alazim inakubadilisha. Hebu chukua hatua, fanya hilo, tengeneza moyo wako ili moyo ubakie safi, ilmu ipate ikae. Kila siku umehifadhi, mara umehifadhi Lamia Sheikh al-Islam, umehifadhi vizuri, umesikilizwa vizuri mwanzo mpaka mwisho. Kisha baada ya wiki moja, hebu tusomee Lamia, usikumbuki tena zile abiati. Waishi hapo ya saili amadhhabi wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidati yasalu. Afu isma, pale panakuja isma. Isma ni maqalati, isma ni kala ya hujui, umesahau ilmu kwa sababu moyo wako na mambo mengine, kuna fasad. Wayakunu kadhalika bikathrati sujudi wa qiyami al-layl, kusujudu sana, kusali sana na visimamo vya usiku. Jamani, kusali kisimamo cha usiku, walau kuswali baada ya isha rakaa mbili za baadia na rakaa moja ya witri, pia kushinda rakaa moja ya witri, sababu rakaa witri zaanzia 1, 3, si ndio? Basi moja, rakaa moja chukua dakika ngapi? Tena wasoma qul huwallahu. Wewe huna adabu. Ndio maana Imam Ahmad akasema witri ni wajib, hakusema ni sunna. Amesema na ikiacha witri ampata madhambi. Madhehebu ya Imam Ahmad anasema hivyo, atakayeacha witri ampata madhambi. Rakaa moja, sababu ni uchache, rakaa moja, 3, 5, 7, 11, uwezo wako. Lakini rakaa moja, na hiyo ni qiyamul layli hiyo. Na hiyo ni nini? Qiyamul layli. Hebu anza leo tena baada ya isha, sio kama unaamka usiku. Ukiamka usiku ni afdal, ukaswali isha rakaa zako 4 na imamu, ukaswali rakaa 2 za baadia, ukasoma rakaa moja. Ya subhanallah. Allah tuhifadhi na tuthibitishe katika taa. Ukifanya utiifu zaidi moyo wako na safika. Wayatajannabu mufsidat alqalbi wa amradhi, na akajiepusha na yanayoharibu moyo na maradhi ya moyo. Fa innaha, hakika hayo maradhi ya moyo na yanayoharibu moyo, in wujidat fil qalb, ikiwa itapatikana katika moyo, fa innahu la yastati'u hamla alilm, fahamu na uelewe kwamba hauwezi kuibeba elimu. Pakipatikana maradhi ya moyo na yanayoharibu moyo, ilmu huwezi kuibeba. Kwa hiyo jiangalie, labda ufahamu wako unapokuwa mgumu, kuna sehemu unakosea. Umefahamu? Kuna sehemu wewe unakosea, jiangalie. Wa in hamalahu la yafqahu, ikiwa ataibeba pia hawezi kuifahamu. Kaifadhi ahadithi, kaifadhi Qur'ani, kaifadhi aqwalul ulama, kaifadhi mandhumat, lakini hana ufahamu nayo, yupo tu kaifadhi basi. Kama thalil himari yahmilu asfara, punda kabeba vitabu, punda kabeba vitabu tele mgongoni mwake, ana sahihu al-Bukhari, sahihu Muslim. Tunasema punda kabeba sahihu al-Bukhari, na wewe umebeba sahihu al-Bukhari. Tofauti, punda kabeba mgongoni, umebeba kifuani. Punda kiulizwa hadithi ina maana gani haijui, na wewe hujui. Sasa mal farqu bainaka wa baina punda?
Tatumia Kiswahili sasa, himaru pia itakuwa alfarqu bainaka wa baina punda aina hu, iko wapi tofauti sasa? Yeye kabeba mgongoni, wewe kifuani, si ndio? Yeye hajui kilichomo kwenye vitabu, hajakifahamu, na wewe pia hujakifahamu. Umenielewa? Sababu moyo na kitu, kama qala Allah ta'ala fi anil munafiqina marda alqulub, aliposema Allah azza wa jalla kuhusu wanafiki wagonjwa wa nyoyo, lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawafahamu, nyoyo zao hazina akili, kwa sababu akili imo moyoni, nyoyo zao hazina akili, hazifahamu mambo. Wa amradul qulubi naw'ani, na maradhi ya moyo yapo ya aina mbili, shahawatun wa shubuhatun. Fashahawatu, maradhi ya shahawat, kahubbi dunya wa maladhatiha, kuipenda dunia na ladha za dunia. Dunia waitaka, akhera waitaka. Tukutaje wewe salafi gani? Majmaja, au sio? Sasa huku wakutaka ubisho wautaka na dawa unaitaka. Ukiwa Zanzibar vaa kanzu nisfu saki vizuri na kilemba chako na kofia. Ukivuka dawa piga jinzi pale umekaba vizuri, au sio? Huku wataka, huku wataka, panki yako umependeza kabisa wajiona, si ndio? Huku wataka na huku wataka. Wanshighali biha, na kushughulika na hiyo dunia. Wa hubbi suwari almuharrama, na kupenda namna ya mambo ya haramu. Wa samai almuharramati min alaswat, na kusikiliza mambo ya haram katika sauti. Walmazamiri walghina, mazamiri nyimbo. Sawa, sikiliza nyimbo. Mnasikiliza nyimbo gani? Za Kiarabu na kuza lugha. Sasa mtu mmoja jana mwenyewe atanisikia, yule mfano nilotoa pale mwanzo, kakaa kwenye wifi ka download movie. Naambia kima download mchezo wa Yusuf huo. Kinaambia kwa nini? Anakuza lugha. Hauna kitu kama hicho bwana. Kukuza lugha, sasa vitabu kuna al-arabiyatu baina yadayki, kitabu kizuri cha kukuza lugha. Al-arabiyatu baina yadayki, kipo kitabu kizuri cha kukuza lugha, lakini sio katika mambo kama haya. Sasa mtu anasikiliza nyimbo na imezoeleka. Mimi nakumbuka zamani, tulikuwa wadogo zamani, Allah same wazee wetu, ilikuwa kusikiliza nyimbo taarabu, nyimbo za Kiswahili kama inaonekana ni haramu, lakini nyimbo za Kihindi si haramu. Ndio maana mnakaa ukumbini, baba mama, mnaangalia mchezo wa Kihindi, si ndio? Ama mchezo wa Kihindi kuna kisehemu cha nyimbo, kwa mnakaa mnaangalia wadogo wakati huo, haionekani kama ile jambo ni haramu, si mmenifahamu? Na mpaka leo kuna watu wana fikra hizo, nyimbo za Kiarabu, nyimbo za Kihindi, nyimbo za Kizungu, za Kiswahili ndo haramu. Si labda ukifahamu na ni haramu, usipofahamu si haramu, Allahu a'lam. Nyimbo zote ni haramu, nyimbo zote ni haramu, haiwezi kukaa ilmu. Wakadhalika an-nadharu al-muharram, vile vile kuangalia mambo ya haram, kaangalia picha chafu, sawa, almawaqi'u al-ibahiyya, picha chafu, kakao umetulia unaangalia, hata utafuna na mdudu huhisi. Au unaangalia michezo hii, wanawake wapo uchi. Sasa ukiangalia hii michezo, kwanza wanaekti wale mtu na mkewe waongo, wafanya uongo, lakini kadhalika wapo wale wapo wazi wanawake na wanaume wapo wazi. Mambo ya mapira kuangalia hayo, mambo ya kamari, yote mambo ni haramu. Usidhani kama ilmu itakaa. Salafi tena wajiita salafi tena kimbele mbele kwenye ilmu, kisha ratiba ya Simba na Yanga unayo. Huendi kuangalia direct, lakini unaangalia kupitia ukaa chumbani kwako, wafunga mlango vizuri, vitasa vitatu vinne, kisha unaangalia simu yako, angalia na unaumia, kwa nini ikafungwa leo Simba? Usifikiri kama ilmu hapo itafanya nini, itakaa, utasota sana. Washubahat kali'tiqadati alfasida, kama itikadi mbovu, kuitakidi itikadi sio kwa itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Usidhani kama ilmu itakaa, haiwezi kukaa ilmu hata siku moja. Na ndiyo maana wanawachuoni wa bid'a hawashuhuriki, na kushuhurika kwao katika jambo la uovu, si katika wema.
Wal a'mali almubtadi'a, na mambo ya uzushi. Walintimai litijahati alfikriyati albid'a, na kujinasibisha na fikra katika upande wa fikra za bid'a, fikra za kiikhwani, fikra za kikhawarij. Yawezekana mtu salafi na wala sio khariji, lakini fikra hizi anazo, hata kama ni chini ya carpet. Unajua hawa viongozi wana hili hili, watu mambo tusizungumze hayo, si mnanielewa? Sasa bora huyu afe. Mbona hii ni fikra ya kikhawarij? Tutakiwacho ni addu'a ala ulati al-umur au addu'a liulati al-umur. Ipi takiwa addu'a ala ulati al-umur au addu'a liulati al-umur? Addu'a liulati al-umur, kuombea dua nzuri, sio ala kuombea dua mbaya. Sasa wewe una fikra chafu, ilmu haiwezi kukaa, kwa sababu ule ukhawarij unao umekugusagusa. Mmenifahamu? Tuombe Allah tawfiqa wassadat. Limaslaki salafi as-salih, fikra ambazo zina al-mukhalafa zinakhalifiana limaslaki salafi as-salih, na njia ya wema waliotangulia. Lazima ufate njia sahihi. Vile vile ndo ilmu Allah atakupa, usiwe mbabaishaji. Ukiamua kuwa salafi, kuwa salafi kweli kweli. Wa min amradi alqulubi as-saddati anil ilmi aidha, katika maradhi ya moyo ambayo huzuia ilmu vile vile, alhasad, kuwa na hasad, kuwa husudu wenzio. Na hasad ya hapa inakusudiwa ile hasad tamanni zawali ni'ma ala akhik, ni kutamani kuondoka neema kwa ndugu yako. Hii inaitwa hasad, sio ghibta. Ghibta inaruhusiwa katika sheria. Ghibta manake ni kutamani kile alichonacho ndugu yako na wewe uwe nacho, yaani unakihusudu kwa maana kile alichokuwa nacho na mimi niwe kama yeye, sio kile kimuondokee. Hii inaitwa alghibta, ambayo pia inaitwa hasad, kumhusudu, lakini kwa namna ambayo wewe la hasada illa fi ithnatain, katika ile nadhmu walaysa ghibtatun illa fi ithnatain huma al-ihsan fi al-mali wal-ilmi wal-hikami, cha Hafidh ibn Ahmad al-Hakami. Mtu anapokuwa na ilmu, sheria imekuruhusu kumhusudu. Unamuhusudu vipi? Allah amenipe kama yeye, namuhusudu vile alivyo, niwe kama yeye. Hii inafaa. Kadhalika aliye na mali ambayo mali yake anaitoa sana, na ukamhusudu, Allah amenipe kama yeye, nitoe kama yeye. Hii inafaa katika sheria, lakini sio jamaa jifaa nafahamu sana eh? Allah asimpe ufahamu. Alhasad, kumhusudu. Walghil, kuwa na vinyongo, ukaeka vifundo. Usiweke vifundo moyoni mwako, kuwa wazi na ndugu zako, sawa? Usicheke fundo vinyongo moyoni mwako. Kadhalika walkibru, kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Wewe jiweke sawa tu na wenzio, sawa? Hii ukijiweka hivi ilmu itakaa. Imekuja hadithi mbele ya Imam Al-Bukhari akimuallaqa an Mujahid anasema la yata'allamu al-ilma mustahi wala mustakbirun, hawezi kupata ilmu mwenye kuona haya. Yani ukiona haya huwezi kupata ilmu, kwamba nikienda pale mimi mtu mzima naona haya, huwezi kupata ilmu, kwa sababu watu hao wapo, hao watu hao wapo wanaona haya. Alkibru, usije ukaja ukajiona, sawa? Katika ilmu ujiweke sawa. Mwenye haya na mwenye kiburi hawezi kupata ilmu. Yata'allamu al-ilma mustahin wala mustakbirun, hapati ilmu mwenye haya wala mwenye kufanya kiburi. Wa min mufsidati alqalbi aidan, na miongoni mwa mambo yanayoharibu moyo vile vile ambao wengi mnayo, fudhulu naumi wa fudhulu alkalami wa fudhulu at-ta'ami, kulala sana, kuzungumza sana na kula sana. Haya mambo yanaharibu elimu. Umeelewa? Yaani kuna mtu yeye kulala kwake ndiyo akbaru hammi. Analala kuanzia saa 3 akitoka msikitini mpaka saa 12 ndo anaswali alfajiri nyumbani kwake, kimsola chake kile kitandika pale aswali. Tena hiyo ndo kawahi siku hiyo.
Kawaida yake ni saa 1:30, saa 2. Mimi huita swala ya Idi, sio alfajiri tena. Hiyo ni Idi, tusubiri khutba tena. Watu hawa wapo wanalala sana, si miongoni mwa njia za talibul ilm, inaharibu moyo, usilale sana. Lakini fudhulul kalam, tunazungumza mpaka anazungumza maneno ambayo si ya sawa sawa. Yani kuna mtu yeye akishakaa kwenye kibaraza, yeye azungumze tu ya kweli na ya uongo, yaliyokuwepo na yasiyokuwepo. Yani nyinyi wengine muitikie tu sawa, kweli haya, lakini nafasi hatoi yeye. Yeye ndo speaker peke yake. Hawa watu wapo, mtie question mark huyo, sema huyu ndo talibul ilmi huyu. Talibul ilmi si mwingi wa kuzungumza sana. Ile mambo man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Lakini jambo la mwisho, fudhulu ta'am, kula sana, pia hili si talibu alilmi. Nasema ile ubeti wa Imam Al-Qahtani rahimahullah ta'ala, wajusumu ahli alilmi ghairu simani, viwiliwili na mwili wa wanawachuoni si wanene. Ni mwanachuoni hawi mnene. Haya maneno ya nani? Al-Imam Al-Qahtani, sawa. Wajusumu ahli al-ilmi ghairu simani, na miili ya wanawachuoni si wanene. Haya kazungumza kwa siyaki ya nadhmu yake Nuniyatul Qahtani, sawa. Kuna wengine wamezaliwa na unene, hao sio ghairu madhmum au hawasemwi vibaya, ndio kishazaliwa nao. Lakini kuna watu wananenepa kwa kula sana, umeelewa eh? Kwa kula sana. Yaani ukimwalika mtu huyo jipange. Na kama mmeenda sehemu kwenye kula, kama sinia imejazwa, yeye yupo yeye, usiwe na wasiwasi, sahani itamaliza, wala hamrejeshi chakula. Sasa madamu yupo huyu, engeza. Watu wapo, lakini si sifa ya talibul ilm, sawa. Anasema Imam Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa qala ba'd as-salaf kana shababun yata'abbaduna fi bani Israil fa idha kana fitruhum qama alayhim qa'imun faqala, walikuwa wanasema baadhi ya salaf katika shababu ya Bani Israili wakimwabudia Allah, wanapokuwa hawajafunga husimama mmoja wao akawaambia, la taakulu kathira, msile sana, fatashrabu kathira, mkila sana mtakunywa sana, fatanamu kathira, mtalala sana, fatakhsaru kathira, mtakula khasara sana. Katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam. Fatajannubu hadhihi al-amradi, kujiepusha na maradhi haya, walmufsidati salahun lilqalb, na yanayoharibu haya ndio kutengeneza kwa moyo. Wanaktafi huna, kesho inshallah tutaanzia katika arrakiz ya rakiza ya tano biidhnillah tabaraka wa taala, wa narju tumaliza risala biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.